Akubariki sana ndugu yangu ambaye unanitazama wakati huu na ambaye umeweza kuchukua muda wako na kutamani kusikia kile ambacho nahitaji kuzungumza na wewe kwa siku hii ya leo. Barikiwe sana, na nitaomba tu unipe muda mchache sana, dakika chache sana za kuweza kuzungumza na wewe yale ambayo natamani kukushirikisha, na naamini yanaweza yakawa ni mema na yakaweza kuleta mchango uliochanya kwenye taswira ya maisha, lakini pia kwenye yale maono ambayo uko nayo na unatamani kwenda kuyatimiza kwa namna moja au nyingine. Pengine kuna njia ambayo unatafuta jinsi ya kuweza kuyatimiza, lakini unakosa ile mbinu au ile njia ambayo inaweza ikakufikisha pale ambapo unahitaji kufikia. Leo nina jambo moja tu dogo ambalo nataka kwenda kuzungumza na wewe, na nataka kwenda kuzungumzia neno nafasi. Ukijaribu kuliangalia neno nafasi, ni sentensi ambayo ina herufi chache sana, takriban kama herufi 6 tu, lakini ina nafasi kubwa sana kwenye maisha yako. Ukilitumia vizuri linaweza kukuweka kwenye sehemu ambayo itakuwa ni nzuri na yenye kuifanya dunia hii uweze kuifurahia na kuona thamani ya wewe kuweza kuumbwa kama mwanadamu kwenye dunia hii. Tunapozungumzia neno nafasi, kuna aina nyingi sana za neno nafasi. Kuna aina moja hapo neno nafasi ambayo hii wataalamu wenzetu wazungu wanaita distance. Distance, yani distance, umbali wa kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Kuna nafasi kutoka mkono wangu wa kushoto kwenda mkono wangu wa kulia. Kuna nafasi kutoka hapa ninapozungumza kuja kwenye hii mic ambayo naizungumzia. Hizi zote ni aina ya nafasi. Wenzetu wanaziita distance. Lakini ni aina mojawapo ya neno nafasi. Sio nafasi ambayo nahitaji kwenda kuzungumza nayo siku hii ya leo. Lakini kuna aina nyingine ya nafasi. Hii nafasi wenzetu wazungu wanaita space, uwazi, eneo. Unaweza ukawa unazunguka kwenye baadhi ya shule, unakuta kuna madarasa yamejengwa, lakini katikati kuna eneo la wazi limewekwa. Ile ni nafasi ambayo imeachwa wazi kwa ajili ya jambo fulani, aidha paredi na vitu kama hivyo. Kuna baadhi ya maeneo unaweza ukakuta viwanja vinapimwa, vinauzwa na nini, lakini kuna eneo limeachwa wazi kwa sababu kutoa nafasi kwa huduma za kijamii kama viwanja vya mpira, hospitali. Zile nao ni aina nyingine ya nafasi, lakini sio nafasi ambayo nahitaji kuzungumza na wewe siku hii ya leo. Kuna aina nyingine pia ya neno nafasi. Hii wenzetu wazungu wanaita chance au opinion. Uswahilini sisi tunaita kama fursa. Kwa mfano kama mimi ambaye nazungumza na wewe sasa hivi, umenipa nafasi ya kuweza kunisikiliza. Hiyo nao ni nafasi, fursa au na upendeleo wa kipekee, lakini bado sio nafasi ambayo nahitaji kuzungumza na wewe siku hii ya leo. Kuna aina nyingine ya nafasi, neno nafasi. Hii wenzetu wazungu wanaita level au class au rank. Sasa sisi tunatumia kama cheo au dhamana. Hiyo nao ni aina ya nafasi. Yaani mtu anakuuliza unafanya kazi wapi? Mimi bana niko serikalini. Serikalini, kitengo gani? Niko idara ya askari magereza. Ni nafasi ambayo wewe tayari uko nayo, nafasi ambayo inakupa nafasi ya kuweza kukaa na jamii na jamii ikakutambua wewe ni nani na wakupe thamani ya aina gani. Hii ndio nafasi ambayo nahitaji kwenda kuizungumzia siku hii ya leo. Ndugu yangu, nikwambie kitu kimoja. Kwenye hii dunia toka enzi za Adam, wakati anaumbwa, Mungu alisema kwamba ukijaribu kuangalia kwenye kile kitabu cha Biblia, kwa sisi wa Kristo tunatumia Biblia, ukiangalia kitabu cha Biblia Mwanzo 1 mstari wa 27 unasema Mungu akaumba mtu kwa mfano wake, kwa mfano wa Mungu aliumba mtu mwanaume na mtu mwanamke. Mungu aliumba mtu kwa mfano wake. Sasa kama Mungu aliumba mtu kwa mfano wake, alikuwa anamaanisha nini? Alikuwa anataka kuumba mtu ambaye atafanana na yeye, ambaye atafanya na kutimiza mahitaji ya dunia kama ambavyo yeye aliweza kuyatimiza. Hiyo ndo kusudio la wewe kuumbwa kwa mfano wa Mungu. Haukuumbwa kwa mfano wa ndege ili wewe kazi yako iwe ni kula na kulala. Hapana, uliumbwa kwa mfano wa Mungu. Maana kuumbwa mfano wa Mungu ni kwamba kila mtu amekuja duniani kwa ajili ya kuitengeneza dunia. Kama vile Mungu ambavyo aliweza kuiumba, ndivyo kwa sehemu nyingine ambayo wewe umeumbwa kwa mfano wake unatakiwa uitengeneze. Sasa hii unaitengenezaje? Hii unaitengeneza kwa kutengeneza nafasi, sio kwa umbo lako, sio kwa sura yako, sio kwa miguu yako, sio kwa mikono yako peke yake, isipokuwa ni kwa nafasi. Na nafasi inatoka Kwenye akili. Lazima ukae, utathmini, ujitambue wewe ni nani, unatakiwa kuwa wapi, na unatakiwa hata ukifa ufe ukiwa umeacha nini juu ya uso wa dunia. Ndiyo maana ya kuumbwa kwa mfano wa Mungu, ukapewa akili, maarifa na mbinu za kuweza kuhakikisha kwamba unaitawala dunia hii. Kwa hiyo nafasi ni kitu cha pekee sana cha kukitengeneza kwenye hii dunia, na hakuna binadamu yoyote ambaye amezaliwa ili yale na kusubiri siku yake ya kufa tu, hakuna, isipokuwa wanyama. Lakini kwa binadamu ambaye aliumbwa kwa mfano wa Mungu, amekukusudia wewe uje duniani ili utengeneze nafasi yako kwenye hii dunia, ufanye jambo, lile jambo utakapoondoka juu ya uso wa dunia, dunia iseme kwamba kuna binadamu alikuwepo kwa mfano wa Mungu na amefanya 1 2 3, ameiacha, ametuachia, ameachia uzao mwingine uendelee kufanya. Kwa hiyo jitahidi sana kutengeneza nafasi. Nafasi ni jambo la pekee, na hili limekusudiwa kabisa, ni amri kutoka kwa Mungu ambaye alisema kwamba anakuumba wewe kwa mfano wake ili uje utimize yale ambayo yeye aliacha kuyafanya na alimaliza kwenye kuyafanya, akukabidhi wewe kama mfano wake uje uyatimize. Na ndio maana utakuta kwenye mstari wa 28 unasema Mungu akawabarikia, Mungu akaambia zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitiisha dunia. Unajua maana ya kuitiisha? Kutiisha ni kwamba kufanya vitu vikutii, kufanya vitu vikuelewe, kufanya vitu vikuheshimu, kufanya vitu vikufate. Vitu vinakufuataje? Haviwezi kufuata kwa sababu una sura nzuri, haviwezi kufuata kwa sababu una mwili mkubwa mzuri unaovutia. Hapana, vitu vinakufuata kwa sababu kuna nafasi umeitengeneza ambao vinafanya vile vitu vikuelewe wewe ni nani, na viweze kuona thamani yako na viweze kukutii kama ambavyo Biblia inasema. Sasa ndugu yangu, mpaka sasa hivi unatakiwa ujiulize ni kitu gani ambacho kinakutii. Kama hakuna kinachokutii, basi bado hujatimiza makusudio ya Mungu kukuleta duniani. Timiza makusudio ya Mungu kwa kutengeneza nafasi. Usione watu wanaotengeneza nafasi zao kuumiza vichwa, kukaa kwenye levels fulani, kukaa kwenye nafasi fulani ambazo wanahitaji jamii waweze kuelewa, ukaona kwamba wanajidai, wanajitaka kujiinua. Hapana. Yaani hile ni kusudio kabisa ambalo hata vitabu vya Biblia, vitabu vya dini vinasema kwamba kila binadamu amekuja duniani kwa ajili ya kutengeneza hiyo nafasi. Hakikisha kabla hujalala kwenye ardhi hii huwa umetengeneza nafasi ambayo itakufanya hata binadamu ulioacha juu ya ardhi hii watamani ufufuke kesho, kwa sababu wanaamini umuhimu wako, wanaamini uwezo wako, wanaamini nafasi yako kwenye hii dunia. Tengeneza nafasi. Usikubali kufa kama mnyama, usikubali kufa kama kibudu. Kufa ukiwa kama mfano wa Mungu ambaye utakapolala chini ya ardhi watu watamani hata kumlaumu Mungu kwa nini umelala. Tengeneza nafasi. Lengo langu ni hilo. Sasa ni vitu gani ambavyo unaweza vikakufanya uweze kuiona nafasi yako kwenye dunia na uweze kuitimiza? Kwa sababu ya muda mchache tulionao, basi wewe subscribe hapo chini kuna alama ya kikengele utabonyeza hapo, alafu uwe na mimi pale nitakapokuwa natoa hizi mfululizo wa series mpaka uje uelewe nafasi yako ilipo, basi utakuwa umeweza kufanikisha kile ambacho nakusudia. Nitakuja tena na clip nyingine kwa ajili ya kuweza kukuelekeza vitu gani ambavyo vinatakiwa uviandae ili kuweza kukupa maono ya nafasi ambayo unahitaji kuwa nayo hapa duniani. Uwe na mimi, tukutane tena next.